Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, timu mbalimbali zinaendelea kuonyesha nia ya kuhitaji wachezaji mbalimbali, na taarifa na tetesi zote zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na huyu na huyu kwenda huku na kwenda kule. Bongo One Media ndo channel pekee ambayo itakupa habari za ukweli na uhakika. Kikubwa hakikisha umesubscribe na kuwa karibu na channel hii ili upate habari za ukweli na uhakika. Moja kwa moja ni kujuze taarifa ya mchezaji wa Kitanzania lakini ambaye ametengeneza rekodi kubwa nje ya Tanzania akitumikia timu ya TP Mazembe ya DR Congo kwa muda mrefu. Sasa mchezaji huyu inadaiwa kwamba baada ya kumaliza mikataba na timu hiyo anataka ajiunge na timu za Tanzania na anasikilizia kwanza, lakini nasikia vita kubwa ni ya Kulwa na Doto. Yani hapa nikiwataja Yanga na Simba kutaka kuchukua saini ya mchezaji huyu wa Kitanzania mwenye uwezo na uzoefu wa kutosha hasa katika michuano na mashindano ya kimataifa. Thomas Ulimwengu ajificha da. Taarifa kamili iko hivi. Dirisha dogo la usajili limefunguliwa rasmi leo Disemba 15 na Mwanaspoti imepenyezewa mshambuliaji Thomas Ulimwengu aliyekuwa akipiga TP Mazembe yuko nchini na anasikilizia dirisha hili atue wapi baada ya mkataba wake na TP Mazembe kumalizika rasmi Julai 1, 2022. Mmoja wa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo aliliambia Mwanaspoti kama utatumika ushawishi mkubwa kwa mchezaji huyo anaweza kufikiria kucheza tena nchini kutokana na soka linavyokuwa kwa sasa. Kwamba kwa sasa kwa sababu soka la Tanzania linakuwa kwa kasi, basi mchezaji huyo anaweza akafikiria kucheza katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Ulimwengu kweli yuko nchini lakini hapendi kuonekana. Yeye anajifungia kivyake na hajafikiria kabisa kwa sasa kucheza nyumbani, lakini inawezekana akakubali kama ushawishi mkubwa utatumika, kilisema chanzo hicho. Kwa taarifa iko hivyo kwamba kama kutatokea ushawishi mkubwa basi mchezaji huyo atajiunga na timu ya Tanzania yeyote. Lakini nasikia wanaomwania zaidi ni Simba pamoja na Yanga kulingana na status alionayo. Sasa katika post hiyo nimeona wadau mbalimbali wameweka maoni yao kuhusiana na jambo hilo. Anaitwa kutoka 255 anasema hivi, ushawishi mkubwa kwa kiwango kipi cha soka alichonacho. Anaitwa Master Cocktails Classic anasema hivi, good news kwa Simba, kwamba hii ni habari nzuri kwa Simba. Anaitwa Haranduvye anasema hivi, afanye haraka kabla EF na Polisi na Dodoma Jiji hawajafunga usajili, atajikuta anaangukia Ruvu Shooting. Anaitwa Bob Shaka 75 anasema hivi, EF na Geita Gold ni sehemu salama kwake, aje amalizie kisehemu kidogo kilichobakia cha mpira wake. Anaitwa Yasin Omar 999 anasema hivi, hamna mchezaji wa kumfanyia ushawishi mkubwa humo, ni wa kawaida sana, ni mchezaji aina ya akina Mpole Lusajo, asijifanye special namna hiyo. Lakini pia anaitwa Deo Dida TZ anasema hivi, mi ushauri wangu kwake na muomba aende kutafuta fursa nje ya nchi, maana nchi ngumu hii. Hizo ni komenti nyingi katika posti hiyo. Je, unamshauri nini Thomas Ulimwengu juu ya kutaka kucheza ligi kuu ya NBC Tanzania mara baada ya kumaliza mkataba na TP Mazembe ya DR Congo? Ndo hayo yaliyojiri katika mitandao. Share kwenye upande wa comment and comment section. See you next time. Bye bye.